Naomba unijaze nguvu zako ili nitumike hekaluni mwako, ili watu wako wauone wokovu wako, ili wafurahie ushindi wako. Bwana, ninaomba unijaze nguvu zako ili nitumike hekaluni mwako, ili watu wako wauone wokovu wako, ili wafurahie ushindi wako.
Bwana, nimesikia habari za neno lako ukisema, shambani mwako mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ndiyo maana nimeacha mambo yangu ya anasa ya dunia, nimekufuata. Ndiyo maana nimeacha mambo yote ya anasa za dunia, nikakufuata Bwana.
Bwana, ninaomba unijaze nguvu zako ili nitumike hekaluni mwako, ili watu wako wauone wokovu wako, ili wafurahie ushindi wako.
Nakuomba Bwana, nikutumikie wewe, wokovu wako Bwana. Bwana,
Bwana, ninaomba unijaze nguvu zako ili nitumike hekaluni mwako, ili watu wako wauone wokovu wako, ili wafurahie ushindi wako.
nguvu zako nikutumikie wewe, wokovu wako. Bwana, ninajifunza kwa habari za manabii na mitume waliopita, jinsi Mungu ulivyotembea nao katika hali zote. Ndiyo maana nimeshawishika kuimba wimbo huu, ili Bwana nitembee na wewe katika hali zote. Ninataka Bwana niwe nawe, nikae nawe siku zote. Ninataka Bwana niwe nawe, nikae nawe siku zote. Bwana,
Bwana, ninaomba unijaze nguvu zako ili nitumike hekaluni mwako, ili watu wako wauone wokovu wako, ili wafurahie ushindi wako.
nguvu zako ili watu wafurahi. Bwana,
Bwana, ninaomba unijaze nguvu zako ili nitumike hekaluni mwako, ili watu wako wauone wokovu wako, ili wafurahie ushindi wako.
nguvu zako watu wafurahie. Hakika Mungu, neno lako ni amina na kweli. Baba, ulitenda mambo makubwa kipindi cha Eliya, kashusha moto. Baba, ulitenda mambo makubwa kipindi cha Ezekieli, akatabiri kwenye mifupa. Ninajifunza kwa watumishi wengi kama Paulo na wengineo. Neno lako ni amina na kweli Baba, nina hakika. Oh, Ndiyo maana nimejifunza kupata na kukosa katika mambo yote ya ulimwengu, lakini nipate neno lako Bwana. Unashangaza, washangaza, washangaza. Ulisema atakaye kuwa na imani atatenda mambo makubwa kuliko mimi. Wewe Bwana unashangaza. Oh,